Kweli kweli. Mzamiru Yassin, Chama Clatous. Kati. Miquissone Luis. Melazimisha kingi ndani aliko Clatous Chota. Chama Clatous. Chris Kope. Mutshimba Mugalu. Simba Sports Club, the giant striker. Dakika 3 tu zinatosha kuwanyanyua vitini wekundu wa Msimbazi. Anatisha akiwa mbele ya lango, anajua kucheza na safu ya ulinzi. Wamelala. Kope Mugalu Chris Mutshimba. Nani ambaye anataka kukutana naye kwenye nyakati kama hizi? Ameufanya mpira kuwa laini sana Chama Clatous. Tachi ya kwanza marhaba, ya pili naam, ya tatu kamba ya juu. Ni mzuri mno Chris Kope, ni makini mno kwenye lango. Amerejea tena na ni bao la mapema mno kwa Juma Kaseja. No clean sheet so far. Tayari amesharuhusu bao kwenye dakika ya pili tu. Clatous Chota Chama kuna muda anafanya kabumbu ionekane ni ugali na mlenda, unateleza tu kama zile za Santiago Bernabeu ama Nou Camp kule, hata Stamford Bridge. Ni nyasi hii ambayo imewekwa hapa. Rally Bwalya, pasi nzuri, ameupisha Chris Kope. Hapo vipi? Hapo vipi? Chris Kope Mutshimba Mugalu anawafundisha unyama watoto wadogo, anawafundisha ubabe. Jukwani wanachinja, wanatuliza nafsi. Hajui angalie wapi Habib Kondo, hajui angalie wapi Juma Kaseja, anaangalia juu akishukuru Chris Kope. Hii ni kufumba na kufumbua. Rally Bwalya aliweka pasi ambayo ameipisha kitaalam Mzamiru Yassin, akaweka kule kubaya, kuku wangu katagia mibani, ameikamilisha methali Chris Kope Mutshimba. Hii ukisikia amebana ameachia, ndio mambo ni bie kwa Chris Kope Mugalu. Kazi nzuri sana ambayo imefanyika na Bwalya akitengeneza assist nyingine. Angalia akili kubwa ya Mzamiru Yassin akaupisha Kope Mutshimba.